Tunashukuru Mungu tena tunapata siku nyingine ya kuwa mbele zake.
Amena.
Mungu asifiwe sana.
Amena.
Na ujumbe yenye tuko nayo ni neno ambalo linasema Mungu yeye anaruhusu kila mtu ahubiri Injili, awe katika maanguko, awe katika kusimama imara, awe anahubiri kwa ujanja, awe anahubiri kwa ukweli. Mungu anahitaji neno lake liendelee, liendelee, kila mtu alisikie, alisikie kwa uzuri ama kwa ubaya, lakini pasiwe na mtu mwenye atakayesema, "Oh, mie sikulisikiaka." Maana yake tuangalie katika Wafilipi ile sura yake ya kwanza na mstari wa 18, hiyo mstari mmoja tu.
Wafilipi 1:18.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amena.
Yazuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nitafurahi. Amen.
Amen.
Amena.
Ikiwa kwa kweli ama kwa hila Kristo anahubiriwa. Yaani Mungu ni wajabu. Ndio maana Biblia inasema hivi katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, Biblia inatuambia kama kondo ama wasimamizi, wachungaji, wale ambao wanachunga, wasimamizi wa neno la Mungu, wanaosimamia wenzao kwa neno la Mungu, watunze nafsi zao, wao watunze nafsi zao, na tena wawezeshe kulisha kondoo ambalo ama kanisa ambalo Yesu amelinunua kwa damu yake. Kwa maana Yesu atakapoondoka, imbwa mwitu wakali wataingia katika kundi wasiolihurumia. Hiyo ni neno la Mungu liko katika Matendo ya Mitume. Na hata Mathayo naye anasema hivi, Injili ya Mathayo ile sura yake ya 7 na mstari wa 15, Yesu akasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo ambao wanakuja kwenu wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni imbwa mwitu wakali. Yaani ngozi ya kondoo ni wale watu wenyewe wanaonekana watu wazuri kwa nje, unamuona ni mzuri na anatumia neno la Mungu, lakini mule ndani maanake haokoke. Kazi yake ni kuangamiza kondoo. Nacho watu wengi ile inikalaka mwakili yao, na watu wengi wanajiuliza, hata na mimi nilikuwa najiuliza sababu gani Mungu aba anaruhusu manabii wa uongo nao watumike, si wale wote ama watu wabaya waingie kanisani, si wote wangewatia hadharani wote, lakini Mungu yeye anajua hata katika hawa wabaya kuko wenyewe wanaweza kugeuka. Na hata katika hawa manabii wa uongo nao wanahimiza wale watu. Unapojaribiwa mara mbili, mtu unapata nguvu ya kuendelea na kuomba na kushinda jaribu. Miongoni mwa manabii wa uongo umoja wenyewe unajulikana ni wale ambao wanakuwa washarati, wazinifu. Wako wengi kanisani, wanaimba, lakini njia zao ni za mubaya, njia za uzinifu. Wanaomba sana, lakini hata kwenye maombi wanafanya uzinifu mule mule mchumba ya maombi. Wengine wanakwaya, wanafanya marandevu zao, lakini huko kwenye wanaenda kufanya marepetisio, wanaenda kufanya njia mbaya za uzinifu. Wale wote, lakini huduma yenyewe wanafanya ile ya kuhubiri, ile Unapo hutubu, yani unakuwa nabii. Na pamoja na hiyo, wale wote wako katika ile kikundi ya manabii wa uongo. Tusiseme kuna wahubiri wengi, hata wengi wamekuja na wanatoka katika nchi zingine wanaenda kwa nchi nyingine, wanajiita wahubiri wa Injili, lakini ni manabii wa uongo. Sababu gani? Wako manabii wa uongo, wanaenda kule kuko wenyewe wanadanganya. Ninajua mmoja na anaoa, alikuwa anaoa binti yetu, binti ya mfamie. Sasa huyo akatoka Bukavu, anaacha bibi yake, anaenda Goma. Kule Goma kwenye anaenda iko mhubiri.